Mzee wa upako, hivi ni kwa nini kwenye Ukristo hairuhusiwi ndoa ya mke zaidi ya mmoja?
Moja. Na yaani nataka niulize hilo swali.
Jamani.
Hivi kwa nini umeuliza swali langu?
Kwenye Ukristo
Mzee mpaka naomba usogee kwenye mic kidogo ili Watanzania wakusikie.
Umekutana na vijana wa hovyo.
Unajua umeenda kuuliza swali langu.
no. Twendeni.
Yaani Oscar ndio umeona uanzie hapo.
Yes. Na mzee wa upako hapa.
Najua ulikuwa una shida kweli.
Kwa nini kwenye dini yetu ya Kikristo yani ni mmoja, yani kuna ubanano fulani hivi.
Haturuhusiwi kuoa. Yaani sisi ni mmoja tu.
Hakuna upenyo wowote kwenye Biblia.
Na wake zenu wanawasikiliza.
No.
No.
Hii ni haki. Hakuna kichochoro chochote kwenye Biblia ambacho kinaweza kikatumika tukaweza kuvuka hata wake watatu.
Hilo swali gumu mheshimiwa, kwa sababu unajua ni kwamba kwenye
Naomba usogee kwenye mic samani.
Biblia inasema chochote ambacho mnakubaliana ninyi watu mkubaliana, Mungu anakiheshimu.
Ehe. Sawa sawa.
Kwa sababu wazee wetu ambao wametangulia kwenye mambo ya dini walikubaliana hivyo, wakatafuta baadhi ya maandiko, basi wakapata uhalali kwamba Kristo mwisho mke moja.
Lakini ni samani ukisoma mitume wa Mungu na manabii wengi, kitabu kinatuambia pia walikuwa na
Wake zaidi ya
Wake wengi.
wake, huyu ana wawili, ana watatu, ana wanne, kaoa kijakazi pia kaongeza.
yes.
Yaani huku kwetu sisi ni nini kilifanyika mambo yakabadilika tukabaki tu na mke mmoja?
Mambo yakabadilika hapa katikati. Yeah.
Mheshimiwa, jambo zito, unajua kuliko kuongea hilo jambo gumu.
So sio tuko na mzee hapo.
Eh?
Unajua kama nilivyosema, kama mtaruhusu baadaye mimi nimalize.
Ndio.
Mimi kwa sababu katika Biblia wanasema mwanzo Mungu alimpa mke mmoja Adam, lakini wale walikuwa mbegu, kwamba alikuwa hamna namna, kaumba wawili.
Ndio. Okay.
Na ukisoma sana vitabu vya Biblia vingine unamuona Hawa hakuwa mke wa kwanza wa Adam.
Okay.
Kuna mke wa kwanza aliumbwa na Adam. Ukisoma vizuri sana kwa umakini, usome katika macho ya mapokeo, soma kwa akili uhuru, chukua vitabu vingine vingine vingine.
Yaani kabla ya Hawa Adamu alishakuwa na mtu.
Anaitwa Lilith.
Okay.
Lilith. Yule Lilith alikataa kutii kwa Adam kunyenyekea, sababu waliumbwa pamoja.
Ah.
Ndio baadaye Mungu akasema atukumba mtu akae peke yake, tumfanye msaidizi kufanana na yeye. Bado huyo mke wa kwanza kufukuzwa.
Ushindani.
Ushindani sasa, wewe ondoka sasa.
Kumbe ulianza zamani sana.
Yaani hawa
Yaani mwanadamu wa kwanza kabisa Hawa Adamu aliumbwa na
na Hawa.
Huyo mke wake na Lilith
Lilith.
Lilith anaitwa.
Ndio kabla ya Hawa hapo.
kabla ya hapo, kwa udongo,
Adamu na Lilith.
Lilith akaleta
Lilith akaleta ushindani.
ushindani kwa huyu bwana, hataki kunyenyekea. Maana waliumbwa wote kwa udongo.
ikaonekana kama utaniambia nini?
Okay.
Ndio tumeumbwa.
Ndio kama vile mwanamke akiwa na hela na wewe ukiwa nazo unaijuaga hiyo.
Najishushaje?
Hii kwa hapa na hapa imeisha.
Kwa hapa unakata na udongo na hela inaisha.
Sasa ngoja bwana, wewe subiri kwanza. Sasa ndio Mungu akasema huyu bwana asiwe peke yake,
Nimpe msaidizi.
msaidizi. Ndio akamtoa ubavu sasa.
Kwenye ubavu.
Sasa huyu sio
Akasema huyu sasa, ndio Adamu akasema huyu ndio mwanamke, maana ametoka ndani ya mwanamke wake.
Mwili wako. Unaona Adela? Mmetoka kwetu.
Yule tulitoka wote katika udongo wote.
Akawa mjeuri
Huyu ndio mwenyewe. Vitabu vingine hata bila Kiswahili hivyo. Sasa baadaye unaona kina Ibrahim. Ibrahim kuna ushindani kwamba eti yule Hajar alikuwa tu mjakazi, alikuwa nani? Lakini kimsingi alikuwa na wake wawili Adam, Ajil na Sara. Kwa ajili akamzaa Ishmael.
huyo Ibrahim.
Ibrahim baba
Okay.
Baba wa imani.
yetu wa imani sisi.
Baba wa imani. Yaani baba wa imani ana wake wawili.
Umeona baba wa imani ana wake wawili. We Oscar.
Wewe ni nani?
Kwa hiyo ngoja sasa.
Okay.
Kwa hiyo tungeamua leo kusema utaratibu wa wake wawili ufanyikaje kama ule wa Adam wa Ibrahim.
Ibrahim.
Alipendekeza Sara. Wewe usichague wewe, ilikuwa kwa Sara ndo alipendekeza bwana wewe.
Mke wake. Kwa wake zetu hii ni hii tutagonga ukuta.
Yaani kwamba mke wangu ndio aseme tu kwamba sasa naomba nisaidiwe.
Anapendekeza bwana msaidizi na huyu, lakini usiende wewe kule.
Akuchagulie cha ovyo. Unaweza kukuta mke yani hiyo Adela, unaweza kukuta mke akaona
Sasa bado tunapoenda sasa kina Abraham ndio wakaja wale Wayahudi wakaingia Misri watu 70 tu. Wakazaliana sana sababu na wake zaidi ya moja. Kwa muda wa miaka 400 wakajaa hivi katika nchi ile. Ule mpango wa Mungu mkaongezeke ukatimia.
Okay.
Mwende mkazae na kuongezeka ukatimia. Sasa baada ya kuja Yesu ndio wanasema watu, Yesu akasema usiache mke wa kwanza, usimpe talaka, maana Mungu hapendi kuachana. Yesu akaishia hapo tu.
Hakusema hapo sasa kichochoro kimepatikana.
Hakusema usioe mwingine. Sasa hapo ndio mzee wako anapigwa mawe hapo. Kwa mzee wako
Hamjaambiwa mkafanya.
Mzee
anaruhusu wake wengi. Sasa jamani, mimi nasoma Biblia.
uko vizuri.
Mimi nasoma Biblia.
Jana na leo. Jana na leo.